Uhali gani ndugu penzi mtazamaji na msikilizaji wa YouTube channel yangu ya Amisi Hassani Tygo. Jina langu ni Amisi Hassani bin Tigo. Alo bochwa na Kendall MMC Sura kutoshwa lala. Nikiwa hapa Des Moines, Iowa. Karibu sana kwenye kipindi chako cha simulizi ya wiki. Leo napenda kusimulia kuhusiana na historia ya maisha yangu ambayo kiukweli siwezi nikaisahau katika maisha yangu. Jambo la kwanza ambalo napenda kwenda kuzungumzia ni kwamba kwenye maisha usikate tamaa, jikaze sana kutokukata tamaa maishani. Kwa ambao hawako wageni kwenye YouTube channel yangu wanajua kama sijaanza leo wala jana. Mimi ni mtu ambaye nilianza karibia miaka 5 iliyopita. Nilikuwa bado naishi katika mji wa Kansas City kule state ya Missouri. Nilianzaga na nashukuru sana jamii yangu ya Kansas City ilivyonipokeaga vizuri na heshima kubwa ambao walinipa mpaka sasa hivi. Kiukweli nikienda Kansas City bado wanahitaji huduma yangu kwenye swala la media. Kikweli nilipata support kwa watoto wadogo, kwa wavulana, wasichana, wamama, wababa mpaka wazee. Na much respect sana, nawashukuru sana watu wangu wa Kansas City. Tutakutana next year Mungu akitujalia kuvuka salama kwenye EP launch ya Gaspar, tukipata nafasi ya kwenda kule. Hivyo itakuwa ni hona, ni kama shukurani zangu kwa watu wa Kansas City kunipa nafasi ya kujulikana mpaka sasa hivi. So kama nilivyo mention, behind the camera kwanza yuko Lil Naya, our last born. Sasa nilianzaga Kansas City kuwa kama mtangazaji na kama MC kwenye sehemu mbalimbali, kwa maana ya matukio mbalimbali ya kijamii. Nikafanya hiyo kazi kwa muda wa miezi 6 mpaka ilitokea nikapata nafasi ya kukuwa nominated kwenye tuzo za Dafesta 2020 na nikapata ushindi wa kuwa kama ya mtangazaji bora au TV bora ya mwaka 2020. Ukiangalia kwenye vipengele na washindi wa 2020 Dafesta utakuta jina la Amisi Hassani pale. Sasa kitu gani kilinipoteza kwenye game mpaka tena nijikute narudia au kukaa kimya? Kiukweli kwenye maisha lazima utapitia changamoto nyingi sana. Tujue kwanza maisha ni nini? Maisha ni mfululizo wa maamuzi. Maisha ni kupanda na kushuka. Maisha ni vile unavyoishi. Mazuri, mabaya unakutana nayo, hiyo ndio maisha. Hivyo katika harakati za maisha, kwa maana ya ule mfululizo wa maamuzi na matukio ya kimaisha, nilijikuta kwenye swala la media nikaacha ghafla. Kitu ambacho kiukweli nilidisappointed mashabiki ambao walikuwa na imani na mimi. Kiukweli nilikuwa na mashabiki wengi sana na wafuatiliaji wengi, mpaka kuna mtu ambaye mpaka leo namheshimu sana, anaitwa Side. Anaitwa Side, anaishi kule Ohio. Side aliwahi kunifanyia kitu ambacho siwezi nikakisahau. Yeye ndio alikuwa mtu wa kwanza kunitengenezea logo ya Amisi Hassani TV na akanipa kama zawadi, huku mimi sijui, ilikuwa ni kama surprise. You know, you can sing, yani mtu unafanya kitu kizuri hapa nilipo, kwa mfano niko Kansas City na kuwa niko TV presenter, nafanya vipindi mbalimbali na kufanya mahojiano. Unaona, mtu ameniona kule mtandaoni YouTube, amependezwa na kipaji changu, amependezwa na jinsi ninavyohoji, amependezwa na kazi yangu, akanitengenezea logo ya Amisi Hassani TV ambayo ilikuwa ni logo ya kwanza, na kunitengenezea na kunisurprise, brother, this is for you, can you see this, use it. Kiukweli nili appreciate. Unajua ilikuwa ni bonge la surprise. Ina maana tuko tunafuatiliwa, tusijichukulie poa. Na kwa upande wangu mimi siwezi nikachukua poa kwa sababu naamini kwanza katika uwezo wangu, na mpaka sasa hivi niko na subscribe 1600. Ina maana watu 1600 wanaamini katika kipaji changu, wanaamini kwa kile ambacho ninakifanya. Hivyo siwezi nikakata tamaa na siwezi nikawa disappointed. Sasa baada ya hali ya kutokufanya kazi kwa mwendelezo ikanitokea nikaacha. Hapa nyuma yangu kukuja TV nyingi, kulikuja wa presenter wengi ambao walifanya kazi kwa bidii na kwa uaminifu, wakaaminika kikweli. Kuna watu wengi ambao niliwa inspire mimi kwa mara ya kwanza. Walikuwa wanafanya kama jinsi ninavyofanya, walikuwa wanachukua maujanja kunipitia mimi. Kiukweli niliwa inspire, na wengi labda waweza wakasema sasa hivi, lakini wanaweza wakasema kimoyomoyo, na wengine wakadiriki mpaka kunifata, na wakati sio kitu kibaya, sio kitu kibaya wenyewe kunifata na kuniuliza baadhi ya mambo, ulianzaje. Nilikuwa nawaelekeza kwa sababu naamini katika kushirikiana, naamini katika kusapotiana.
Sasa kwa nini Amisi Hassani TV ilisimamaga? Wengi wanaweza wakajiuliza. Amisi Hassani TV kwa muda mfupi kikweli tulikubalika sana mpaka tukaenda hatua ya mbali ya kutengeneza tamasha ambalo lilikuwa ni tamasha la kumuingiza msanii mkubwa wa nyimbo za dance ambaye anajulikana kama Christian Bella. Wengi wanajua hivyo, ambao walikuwa katika kambi ya wakimbizi na Nyarugusu 2020 wanajua hilo. Kulikuwa na mabango kila kitu. Kiukweli nilikuwa tayari nimeshamlipa Christian Bella pesa zote, nimeshafanya maandalizi ya ukumbi, nimeshalipia vibali vyote, nimesha print bango na ticket na promotion ilikuwa zilishaanza endelea. Lakini maskini ya Mungu, kipindi cha corona ndio hivyo, kilikuwa kipindi cha corona, kipindi cha corona kikaibuka, na kupitia TV mbalimbali Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akatangaza kuwa hakuna mkusanyiko wote ambao unaweza ukafanyika kuanzia leo. Na nilikuwa napanga hiyo show kufanyika March, ilikuwa March 28 na March 19 ya 2020 Waziri Mkuu akatangaza kuwa hakuna show, hakuna mkusanyiko wote ambao utaenda kufanyika. Hivyo hiyo show ikakuwa cancelled, nikamana nikaingia hasara, nikaomba. So ambao labda walikuwa hawajui hii story, ndio hivyo, ilikuwa sio kosa ya kamati wala sio kosa yangu, ilikuwa ni mfumo ambao ulijitokeza wa kuhusiana na swala la corona. Hivyo mimi ni mdau sana wa mambo ya burudani, mimi ni mdau sana wa masuala ya kijamii. Sasa baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu, na nilikuwa siko busy kiasi hicho mpaka kunifanya nisiendelee na kile ambacho nakifanya. Kiukweli nilikuwa natengeneza mazingira ya kupata excuses. Ndio maana wanasema kila unapohitaji kupata excuses, excuses ni kisingizio, lazima utakipata. Nilianza kufanya visingizio, tayari nimeshaoa, niko na watoto, sina muda, niko busy, sina kamera, sina simu, nilikuwa na mfululizo wa matukio kwa maana ya excuses za kusema siko hiki, sina muda, sina hiyo. Mwaka wa kwanza nitafanya, mwaka wa pili nitafanya, mwaka wa tatu nitafanya, mwaka wa nne nitafanya, mwaka wa tano. Imagine huu wote muda ambao niko naupoteza hapa, ninasema tu nitafanya, nitafanya. Bado sijakuwa na kamera nzuri. Ninahitaji nisome vitabu vingi ili nikuwe mwerevu, nikuwe na hekima nyingi ya kueleza mambo. Sijui bado sijajulikana, hawajaniamini. Nilikuwa na excuses nyingi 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 nyingi. Mpaka sasa hivi nikakuja kugundua excuses hazitasaidia kuliko kufanya action. Ndo hivi nimerudi tena kwenye media. Naomba tafadhali, kama ulikuwa una imani na mimi na uliwahi kusubscribe na mpaka sasa hivi ninavyoongea umeamini katika uwezo wangu, tafadhali na kuomba subscribe na endelea kunifuatilia, maana ndo nimerudi sasa kurudisha heshima ya media, heshima ya TV hapa Marekani, na naleta kitu tofauti kwa sababu uwezo ninao na kipaji ninacho. Nadhani baada ya muda mfupi mmeanza kuona matokeo mmeanza kuona mabadiliko kuhusiana na uchambuzi mbalimbali ambao nafanya. Nimeleta tofauti kwenye jamii na kikweli watu wanaona, watu wana comment na wananisifia, ambacho naweza nikasema ni heshima kwangu. Conclusion ni kwamba ukiwa uko na uwezo wa kufanya jambo fulani, kikweli jikaze kufanya mapema. Ukikuwa na uwezo wa kifedha, ukikuwa na uwezo wa kinidhamu, ukikuwa na uwezo wa kiafya, ukikuwa vizuri kiafya, chochote ambacho kitakujia katika akili yako kifanyie kazi muda huo huo, na usikuwe na muda wa kusubiri eti mpaka wakati fulani mpaka nipate hiki. Hapana. Ukiendelea kusubiria utajikuta hutokuja kufanya kitu chochote kwenye maisha yako. Hivyo ukiamua kufanya kitu chochote, fanya na ufanye na ufanye kwa mwendelezo. Unaona, Waingereza wanasema consistency. Kwa mfano gisi mimi naanza hivi, si tena nimerudi kwenye game, nimerudi kwenye media, alafu isemekane eti baada ya wiki mbili nipotee, watu hawatanichukulia serious na watafikiria labda nafanya mizaa. So mimi na wewe ambao huwa tunafanya vitu tunakatikiza, tunafanya vitu tunakatikiza, please tuanze kufanya vitu kwa mwendelezo ili tuendelee kuwafurahisha walaji wetu, tuendelee kuwafurahisha watu ambao tunaenda kuwahudumia. Pia tuendelee kuwaelimisha jamii yetu kupitia vipindi vyetu. Kama kuna mtu anaamini katika uwezo wako wa kuelezea mambo, Kama mtu ana imani na wewe kupitia jinsi unavyowaelimisha. Ukikatisha vipindi vyako, unamkatisha kupata elimu ambayo kesho na kesho kutwa ingemsaidia. Hivyo chochote ambacho unakifanya sasa hivi, tafadhali kifanye kwa mwendelezo. Ongeza elimu, ongeza ubunifu, ongeza maarifa ili uweze kufanya kitu chako kwa usahihi. Nikidhani kwa hayo machache nitakwenda kueleweka. Ukiamua kufanya kitu, fanya kwa bidii na pia ufanye kwa mwendelezo. TV ambazo zilikuja nyuma yangu kikweli zilikuja kufanya hatua kubwa sana, mpaka sasa hivi naziona zile ziko mbali. Kwa sababu gani? Waliendelea kufanya kazi kwa mwendelezo, lakini mimi nilifanya nikaacha. Unaweza kuwa na uwezo mkubwa, lakini kama huna nidhamu ya kazi, kama huna nidhamu ya mwendelezo, basi sahau neno maendeleo na sahau kitu kufanikiwa. Ndo somo langu la leo ambalo nilipenda kuwataarifu ndugu zangu kuhusiana na swala la kufanya kitu kwa mwendelezo na kwa bidii. Jina langu ni Amisi Hassani bin Tygo, napatikana hapa Des Moines, Iowa. Kama hujasubscribe, please subscribe, share, like na comment. Nyuma ya kamera yuko last born dada yangu Lil Naya aka Naya, anapatikana hapa kwetu Des Moines. Please subscribe, share, like na comment. Bye. Thank you.